Afya Comedy.
Naam, ni mara nyingine tena na ni wiki nyingine tena, tena kwa uchangamfu wa hali ya juu, kwa sababu leo nimefurahi sana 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 sana. Hatimaye leo tunaye hapa ndani. Okay, unaangalia TVE Tanzania, wewe Mswahili ambaye uko nyumbani, mtazamaji wetu. Hiki ni kipindi cha Afya Comedy ambacho kinakupa fursa ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Kama kawaida, sipo peke yangu hapa ndani leo. Huyu sio mgeni, ni mwenyeji, kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, alafu pia ni mjomba wangu. Amesema mjomba, haiwezekani kila siku wanakuja tu watu wengine tu hapa. Leo nakaa mimi nasimamia show ndani ya nyumba. Usitoke, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Naam, karibu sana. Kama nilivyowaambia, hapa ndani siko peke yangu, nipo na mjomba. Mjomba, karibu sasa.
Tara!
Tada!
Surprise! Cho mawe, taspota jamani, mabibi na mabwana. Hivi mnaniangalia kweli au mi siwaoni? Hawananiona eh? Vizuri muno.
Wanakuona vizuri.
Ndio mimi sasa leo.
Maana walikusubiria sana kwa hamu.
Yo mawe kweli, ngoja nisogelee labda kwenye TV wanione.
Kwenye TV.
Hakikisheni mnanizoom jamani.
Sawa sawa. Karibu sasa mjomba, hii ni Afya Comedy kama unajua. Wale wote walikuwa wanakuja, ulikuwa unawaona wanafanya nini. Sasa leo wewe mama mjengo, leo mjomba wangu umo ndani ya nyumba leo.
Sawa mujo, tena ngoja nikae vizuri. Najua watu wamenisubiria kwa hamu.
Wamekusubiria kwa hamu sana.
Lazima niwe smart kuanzia kwenye nguo mpaka kichwani.
Kwa sababu wewe usmati si hali yako ya kawaida.
Hiyo kawaida yangu.
Watu wa kule kwetu kule, watu wako sumati.
Vibaya muno.
Ndio. Sasa leo kama kawaida sisi katika kipindi cha Afya Comedy huwa tuna mada inakuwa iko mezani mjomba, eh?
Ndiyo mujo.
Ndio. Mimi nakujua wewe haushindwagi jambo, wewe unajua kila kitu, unaelewa.
Hiyo ndo kanuni yangu, sijawahi kufeli.
Ndio.
Mi na charge all the time.
Chaji iko fulu.
Iko full.
Sawa sawa. Sasa leo mada ambayo tutakayozungumzia leo tutazungumzia homa ya dengu ama homa ya dengue.
Chu. Homa ya dengu au dengue.
Ndio. Mjomba, lakini umeniambia wewe unajua.
Hey, mimi sijawahi kufeli, mimi ni msomi, nimesoma sana huko kielimu ya.
Okay, sawa.
Sasa, yani hapo ngoja nikuulize kidogo.
Ndio.
Unamaanisha dengu zile za mboga au dengu ile ya kudengua? Dengua, dengua. Au? Chu.
Hapana mjomba, yani tunapozungumzia homa ya dengu, hii ni dengu, yani labda ngoja nikupe kitaalamu inasemaje. Kwa sababu sisi kwa hali ya kawaida huwa tunatafutaga taarifa kutoka kwa madaktari wenyewe, wataalamu wa afya, ili kusudi tuzitumie katika kuwachekesha watu na kuwaelimisha pia. Sasa nilikuwa natembelea katika website hapa ya Wizara ya Afya kwa sababu ndio taarifa za kuaminika bwana.
Sawa sawa.
Japokuwa sisi tunachukua taarifa kutoka maeneo mbalimbali, si ndio?
Sawa sawa. Kweli.
Ili tuweze kuwaelimisha wananchi.
Ndiyo.
Sasa hapa homa ya dengue, wataalamu wenyewe wanasema dengue ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoenezwa na mbu aina ya Aedes ambao huuma nyakati zisizo za usiku, hasa hasa asubuhi na jioni.
Chu. Umesema virusi? Virusi vya corona au?
Hapana, yani sio virusi vya corona. Ngoja nirudie tena mjomba unielewe vizuri.
Ah, sawa, ngoja nisogeze betri karibu.
Si ndio? Kwa sababu mimi nilijua unaelewa hivi vitu.
Naelewa, usijali.
Sawa. Jamani huko mliopo nyumbani, mjomba wangu hapa Ebitoke anawawakilisha Watanzania ambao pia hawafahamu kuhusiana na hii homa ya dengue.
Ndiyo. Kabisa wanisikilize.
Homa ya dengu. Mumsikilize kwa makini. Sasa hapa kipeperushi changu kinasema hivi: dengu ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoenezwa na mbu aina ya Aedes ambao huuma nyakati zisizo za usiku, hasa asubuhi na jioni.
Chu. Yaani zinauma asubuhi na jioni.
Hii na jioni.
Kwa hiyo zinapeana zamu zamu.
Zinapeana za.
Cho mawe.
Umeshanielewa? Sasa kuna utofauti kwa sababu mtu akishasikia kwamba ni homa ambayo inaambukizwa na mbu, mtu anaweza akafikiria kwamba hata pia ni malaria inaambukizwa na mbu. Sasa utofauti kati ya malaria na hii dengue ni aina ya mbu ambao wanaambukiza.
Hebu subiria kidogo mjomba. Wewe unajua mimi nimesoma.
Ndiyo mjomba.
Wewe unataka kuniambia dengue ni malaria?
Hapana, dengue sio malaria. Dengue ni ugonjwa ambao ni tofauti na malaria.
Chu.
Tofauti japo kuwa unaambukizwa na mbu, na hata hawa mbu wenyewe pia ni tofauti. Mbu ambaye anaambukiza ugonjwa wa dengue anaitwa Aedes.
Anaitwa Hedesi.
Aedes. Aedes. Lakini anayeambukiza malaria anaitwa Anopheles.
Anofogresi.
Mjomba, sasa hapa mjomba.
Yo mawe, hapo hapo pameniponyoka.
Tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo hapo umeshanielewa maana ya dengue, si ndio?
Ndio nimekuelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mi nataka niongeze ka kitu hapo.
Hiyo
Unajua na mimi lazima niongeze usomi wangu.
Sawa, ongeze hapo.
Kwa hiyo hiyo dengue na hiyo malaria ni mtu na ndugu yake.
Ndio. Ndio. Kwa sababu wote ni aina fulani za homa hivyo, lakini utofauti ni kwamba hata tutaangalia na dalili zake ni tofauti tofauti kidogo.
Ah, kumbe na dalili ni tofauti.
Ni tofauti.
Basi sio ndugu.
Sio ndugu.
Sio ndugu kabisa.
Sasa baada ya kufahamu maana ya ugonjwa wa dengu, si ndio? Sasa twende tukaangalie dalili. Sasa mjomba, huu ugonjwa wa dengu una dalili zake.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ukiziona hizi dalili ujue sasa hiyo ni dengue.
Hiyo ni dengue. Sawa sawa.
Sasa dalili ya kwanza ni homa kali ya ghafla.
Cho, homa kali ya ghafla?
Homa kali ya ghafla, unashikwa na homa kali ghafla ni baada ya kupata ugonjwa.
Kama ipi yani hiyo homa ya ghafla?
Sasa homa si zile zile homa ambazo tunazozifahamu. Unashikwa na homa, mwili unachemka, unajisikia vibaya, kichwa kinauma, yani ile homa kama homa unavyoijua. Ukishapata homa kali ya ghafla, ujue hiyo ni moja ya dalili za ugonjwa wa dengue.
Kama pa ghafla imeingia.
Hiyo hapo kwa surprise.
Chu. Yo mawe kumbe.
Yeah. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini pia dalili ya pili ni kuumwa kichwa, sawa, hususan sehemu za machoni.
Kuumwa kichwa hususan ya sehemu ya machoni.
Kichwa kinakuwa kinakuuma sana, lakini sana sana humu sehemu za machoni humu.
We mujo, unajua mimi naambia hata Watanzania, mimi kule kwetu nimeumwa sana vichwa.
Ndio. Ndio.
Kuumwa vichwa. Hasa mimi nilikuwa nakikomesha kichwa.
Ulikuwa unaikomeshaje?
Kikinihuma navaa limuani la mbao. Na livaa kubwa. Hata ile ukiingia nalo kwenye mtihani, yani unazumu majibu tu. Kwa hiyo lile limuani, ngoja kidogo.
Sasa hii sawa.
Ile limuani linanifanya siumu kichwa cha macho kwa sababu naziba macho.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ni aina tofauti ya ugonjwa wa dengue. Sasa huu ugonjwa wa dengue unavyoumwa kichwa, hasa sehemu za macho yenyewe, sasa matibabu yake sio kuvaa miwani.
Ah, kumbe yo.
Mwisho wa siku tutawaelekeza wananchi unapopata hii dalili unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kuziangalia hizi dalili, sawa?
Ah, basi sawa, twende ya pili.
Sawa, ya tatu tunakwenda.
Ah, ya tatu, ya tatu.
Sawa.
Nimechomokwa kidogo.
Sasa dalili nyingine pia ya ugonjwa wa dengu ni maumivu makali ya misuli na viungo.
Yo. Maumivu makali ya misuli na viungo. Hii misuli na viungo vile vya nyanya au vya pilau.
Hapana, sasa tunavyozungumzia viungo havihusiani na mambo ya nyanya wala pilau. Sio viungo vya kupikia pilau, ni viungo vya mwili.
Hapo sasa.
Ndio maana nimesema maumivu makali ya mwili pamoja na viungo.
Na viungo.
Mwili unakuwa unauma pamoja na viungo vya mwili.
Kama mimi jana nilikuwa nasikia maumivu kwenye mguu.
Kweli?
Nikawa naufanyia masaji.
Wewe uliufanyaje mguu?
Mimi si nilijikwa.
Sasa hiyo ni kujikwaa. Lakini sasa dengu tunayozungumzia sisi ni baada ya kupata maambukizi au shambulizi kutoka kwa huyu virus ambaye anaenezwa na huyu mbu ambaye anaitwa Aedes.
Yo mawe. Duniani kuna wawili wawili, umbwa na Hades. Eti umbwa, humbu.
Sio umbwa, ni mbu.
Ah, mbu, humbu.
Mbu.
Ah, kumbe.
Sawa sawa.
Sawa.
Twende kwenye dalili nyingine. Dalili nyingine ni kuhisi kichefuchefu au kutapika.
Yo. Hiyo ni dalili ya dengue, una uhakika?
Kabisa yani. Kuhisi kichefuchefu au kutapika. Hiyo ni moja ya dalili za huu ugonjwa wa dengue.
Kwa hiyo mjomba, hiyo maana yake ni kamimba kadogo au?
Ndio. Ndio. Hapana. Sasa hii kuhisi kichefuchefu na kutapika haihusiani na masuala ya mimba. Umenielewa eh?
Ah.
Hii haihusiani na masuala ya mimba. Hii ni moja ya dalili za homa ya dengu. Hii maana tunawaelekeza wananchi ili kusudi na wenyewe waelewe mjomba, sawa?
Mimi nikajua dengu na yenyewe inabebesha mimba.
Hapana, dengu na mimba ni vitu viwili tofauti.
Yo, kumbe.
Sawa. Lakini sasa ukiachana na kichefuchefu au kutapika, pia kuna dalili nyingine ambayo pia unahisi uchovu. Yaani mtu ambaye tayari ameshapatwa na ile shambulio la huu ugonjwa.
Kama hivi.
Sasa huko kupiga miayo ni tofauti na uchovu. Yaani hii unasikia mwili umechoka.
Ah. Hata hivyo na mimi najisikia nimechoka. Unahisi sina kadalili hapo.
Hapana, sasa hii dalili itaambatana na vitu vingine kama kuumwa kichwa na ni sio uchovu tu peke yake.
Ah.
Inawezekana huo ni uchovu wa kawaida ukawa unahisi hivyo.
Ah. Mwenyewe unaninyemelea. Sawa sawa, tuendelee.
Sawa, lakini pia mjomba, kuna dalili nyingine tusisahau.
Kama ipi?
Hii dalili wanasema kupatwa na vipele vidogo vidogo.
Yo. Yo mawe nafa inye. Cho. Kupata vipele vidogo vidogo.
Hii ni moja ya dalili ya sasa mjomba, hii ni chunusi.
Hebu niangalie vizuri moja. Unaona na mimi na vipele kwenye uso.
Hizo ni chunusi.
Yo, sasa kuna utofauti gani ya chunusi na kapele?
Yaani Unajua vile vipele ambavyo tunavyosema sisi ni vidogo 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 vinakutokea mwilini, lakini
Ah, kama vile labda mwili ukisisimuka vinaota mwili mzima shwa. Kama hivyo.
sasa tofauti na hivyo kusisimuka vile vya baridi hapana. Yaani hivi sasa vinakuwa ni vipele ambao watazamaji Waswahili wenzetu kupitia TV wanaotuangalia wanajua, wanatuelewa. Tunavyosema vipele vidogo vidogo vya mwilini, ndio hivyo.
Ah, kumbe vile vinavyoota automatiki.
Ndio hivyo hivyo vinavyoota baada ya kupata huu ugonjwa wa dengue.
Ah, kwa hiyo vinaota baada ya kupata ugonjwa wa dengue.
Ndio vinatokea, inakuwa ni kama dalili.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Sasa je, si ndio hivyo
Hata watazamaji wenyewe wamekuelewa.
kabisa yani. Lakini pia wanasema wataalamu wa afya wanatuambia mara chache mgonjwa anaweza kutokwa na damu kwenye fizi, sehemu za wazi za mwili, kwa mfano machoni, mdomoni, masikioni na pamoja na sehemu za haja kubwa na haja ndogo.
Yo mawe, yo mawe. Mujo, mimi nilijua tu. Mimi nilikwambia hiyo itakuwa dalili ya pili lilirudi.
Ndio hivyo. Sasa sijui nisemaje. Unajua mjomba, hapa tutafanya kipindi kiwe kirefu. Mjomba, lakini wewe si uliniambia unaelewa vitu wewe.
Ndio naelewa, lakini hiyo kutoka damu si tunajua ni pili lirudi.
Sasa sio hiyo. Sisi tunayozungumzia ni sehemu za wazi za mwili. Kama na wataalamu wenyewe wameshatuambia kama machoni, mdomoni, masikioni pamoja na hizo sehemu za nini za haja kubwa na haja ndogo.
Yo?
Sasa kama machoni, sasa hiyo inatokea wapi?
Ah.
Hiyo ni tofauti unayozungumza wewe.
Afu kweli.
Hiyo ni tofauti.
Sawa, hapo nahisi kama nimeelewa elewa.
Sawa sawa. Sasa mjomba bwana, katika kuendelea kuwafundisha wananchi wetu, watazamaji wetu Waswahili kupitia TV hii bwana, hapa kuna watu wanaitwa Mahona Old School Crew.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wale vijana ambao kila siku unawafundishaga kwenye kutunga nyimbo wale.
Mahona holi hodi sukururu. Mahona hodi sukururu. Hau?
Mjomba, wanaitwa Mahona Old School Crew.
Mahona hodi sukurukuruhu. Ah, sawa.
Sasa wao wanakuja kutuimbia vizuri, kutupa burudani na kuwaburudisha wananchi pale kwa kupiga gitaa na kuimba mashairi.
Kweli?
Wana burudani hao.
Yaani mimi hapo tunapokuja kwenye mambo ya burudani, kwa kweli usiniache mbali. Na mimi niko hapa kuwatazama.
Sawa sawa. Sasa wanakuja na burudani ya gitaa, mziki mzuri. Sasa subiri, sasa ndo waje watuimbie.
Ah, kumbe wanaimba wao.
Wanakuja wanaimba wao, sio wewe.
Sawa, sawa, haya.
Sawa. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha Mahona Old School Crew, wao wanakuja watatuambia sasa jinsi ya kuzuia ugonjwa huu wa dengue usitokee na kujikinga nao.
Kwa hiyo wanauhimba kwenye gitaa.
Kwenye gitaa wanakuwa wanaimba na wanatuambia jinsi ya kuzuia huu ugonjwa usitokee.
Basi sawa.
Sawa eh?
Sawa, fresh.
Sawa.
Jinsi ya kuzuia ugonjwa dengu, dengu, dengu. Jinsi ya kuzuia ugonjwa dengu, dengu, dengu. Jinsi ya kuzuia ugonjwa dengu, dengu, dengu. Kuna mambo ya kuzingatia ili kuweza kuua vimelea ama vijidudu vya dengue. Dengue na vijidudu.
Kuangamiza.
Hakikisha kuwa mazaliwa yanaangamizwa, sio mazaliwa, mazalia ya mbu yanaangamizwa, lakini pia kuua mbu kwa mbu kwa kufanya mbu kwa kwanza, yani nyunyuzia dawa uua vijidudu, funika madimbwi ya maji sawa,
Mazalia. Mazalia. Ndio.
yanayotuama, au sio? Si ndio? Au nyunyizia dawa ili kuua viluilui vya mbu kwenye madimbwi haya. Hiyo ni first, na hiyo imekamilika, si ndio?
Si ndio?
Lakini pia ondoa vitu vyote ambavyo vinaweza kuweka mazalia ya mbu kama vile vifuu vya nazi. Ndugu zangu mnaopasua nazi njia panda na mvua zikanyesha, mnatusababishia dengue, maana vile vinaweza vikaweka uroporopo makopo ya pia hakikisha makopo na magurudumu yote hakikisha unayatambaliza kuhakikisha kwamba unayachoma ikiwezekana, ama kuyaweka vizuri ili asije akatuamisha maji.
Na tuongezea mbu. Anatutesa. Unachoma.
Dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa.
Hapo.
Fyeka vichaka vyote ambavyo vipo karibu na makazi ya watu.
Vichaka gani?
Vichaka vyote.
Vichaka gani?
Vichaka vyote,
Vyote.
Vyote.
msiwe na akili mbovu, sio vichaka vingine, ni vichaka bushes around.
Ushe. No, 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 no.
Oya, mimi najua kizungu wanangu, mbona mnanifanyia hivyo?
Okay. Ongea. Ongea Kiswahili kaka.
Hapo hakikisha maua yote yanayopandwa nyumbani pale ambayo yanapandwa kwenye makopo, hakikisha yale makopo hayatuamishi maji. Mama zetu mnaopenda beautiful flower, one people outside the environment.
Si ndio? Maua maua. Of the
Ukishapanda mapua yako
Maua.
kwa kwanza, ukishapanda maua yako hakikisha makopo yako hayadimbilishi maji.
Hatuamishi.
Hayatuamishi maji.
Sawa
Sawa.
Makopo yako yasidumbulushi.
Alafu funika mashimo ya maji taka kwa mfuniko imara. So unauacha tu shimo la maji taka linapumua, viluilui vinaingia, mambo yanakuwa mazito.
Vinaingia.
Alafu tumia dawa ya
Kiza.
kuua mbu vizuri, angamiza mbu wasije kukuletea ugonjwa wa dengue.
Si ndio?
Dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu, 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 ugonjwa wa dengu.
Jinsi ya kuzuia
Vaa nguo za ambazo zina mikono mirefu, ikiwezekana hata na soksi, kuhakikisha tu unajikinga na nini na mbu.
Ndio. Kabisa.
Na dengue.
Kuna mdada mwingine unakuta usiku anatoka na kakimini nje kwenda kupiga stori na marafiki zake.
Mbwa anapita zake, hana taarifa, mbwa anapita zake, anafanya mambo.
Kweli kimini nje anapita, sio kupita, anaweza akang'ata hata kabla hajapita.
Kwa nini anamtega mbu?
Lakini hakikisha kwanza, ukimvaa kimini ina maana unampa sehemu laini za kung'ata.
Yaani
Lazima aende. Unategemea kwenye ulaini si ndo pazuri.
kiufupi unamtamanisha mbu.
Lakini pia hakikisha unatumia chandarua chenye dawa wakati wa usiku unapolala, hata mchana wakati
Na mchana.
Hiyo ipo sana sana da.
unapolala.
Eti oh da joto.
Da joto bwana, kuwa kuna joto bwana, mimi
Da joto.
Au mimi nikiingiaga kwenye neti nahisi kama ni kaburi.
kupata joto.
Kaburi huwezi kufa.
Kaburi la koko.
Unajikinga, usipoweka neti ndio unajiua.
Dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa. Jambo la mwisho na la kuzingatia, hakikisha kwamba unapopata dalili ama kuumwa unaenda kwa wataalamu wa afya kwenye kituo cha afya ili uweze kufanyiwa uchunguzi, ukachunguliwe vizuri.
Usiende kwa baba yako, kwa mama yako, wala kwa shangazi yako, wala kwa mjomba yako,
wala kwa mama yako, wala kwa kaka yako, wala kwa dada yako, wala kwa
Kwa mjomba.
anti yako,
Wengi wanaenda kwa babu yao.
bwana yako, wala kwa bibi yako.
Mara bebi yangu mimi naumwa esi na bebi yako, wewe daktari bebi yako.
Baby bwana, hata bibi yako angekuwa kitenge labda daktari. Kwa hiyo nenda kwenye kituo cha afya upate uchunguzi wa kuchunguza vizuri ya.
Angalau kiakinifu.
Kwa sababu wakati mwingine ugonjwa wa dengue unaweza ukawa na namna ya ujaji kama ujaji wa malaria.
Yeah. Yaani kama unakuja afu hauji hivi.
Sasa unaweza ukahisi kwamba huko aka ni kama malaria, kumbe ni dengu.
Kama malaria.
Jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu, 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 jinsi ya kuzuia ugonjwa wa dengu.
Naam. Hao wanaitwa Mahona Old School Crew. Mjomba, umewaona na umeelewa?
Kwa kweli Mujo, mimi nimewaona vizuri.
Ndio.
Lakini hata mimi nataka nionyeshe burudani yangu.
Ndio. Sasa mjomba, lakini we na mziki wapi na wapi? Wewe unaweza kuimba?
Mimi kuimba sijui, lakini mimi na burudani yangu kabambe na matata.
Yaani hiyo burudani yenyewe haihusiki na kuimba.
Usiki, hiyo ni natural thing. Na unajua mjomba, mimi sipendi mambo ya kufeli.
Kwa hiyo unataka ushindane nao na wewe?
Mimi sitaki kushindana na mtu, lakini nataka nionyeshe burudani yangu. Watazamaji, kula chuma hicho. Hebu Mujo ni play na nili nyimbo yoyote ya Mungu, kwa sababu mimi sasa hivi nimeisha okoka na mutegemea Mungu hata ninavyoenda kucheza hapa aniongoze.
Haya sawa.
Amina.
Kwa sasa mjomba, sikiliza kwanza. Sasa nikikuwekea hapa, ngoja niweke. Sawa.
Weka tu.
Sawa.
Mjomba, subiri ngoja. Mjomba, fanya hivi, kaa kwanza. Kaa kwanza mjomba.
Ya?
Sasa mjomba, hapa utaniharibia vifaa vya studio. Ngoja nikupeleke sehemu ambayo ni open space, eh?
Sawa, mimi nataka watazamaji wale chuma hicho kulaleki.
Sawa. Sawa. Na mpenzi mtazamaji, tupate chuma hicho kwanza kutoka kwa Ebitoke mwenyewe.
Ndio tuna nibebe na mic au?
Mjomba weka kwanza hapo, utaenda mwenyewe kucheza mwenyewe. Jamani, mjomba wangu ana fujo, naombeni mumzoee. Haya, kula chuma hicho cha mjomba.
Kula chuma hicho kulaleki.
Mjomba.
Kulaleki.
Kumbe mjomba, kumbe unaweza bwana masuala hayo, kumbe unaweza.
Mimi ni noma. Yaani kule kielimu nimesomea chuo kikuu kuyarudi.
Hongera sana. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata chuma hicho kutoka kwa Ebitoke mwenyewe.
Si ndio? Si mumekula chuma. Chuma hicho kulaleki, mimi noma.
Bila shaka mmefurahi sana na mmeenjoy. Sasa mjomba, pia unajua kuna watazamaji wetu waga wanatufuatilia sana, eh? Na tulishasema kwamba mtu yeyote ambaye anafuatilia kipindi chetu anaweza akajirekodi alafu akasema ni kitu gani amejifunza kutoka kwenye kipindi chetu, anatutumia.
Sawa sawa.
Baada ya kututumia sisi tuna play hapa mjomba.
Haya, kwa ndio ni
Tukamwangalia huyu kijana bwana, atuambie yuko wapi anafuatilia kipindi chetu.
wewe nanili hivi uko wapi? Au
Twende tumwangalie.
ni tumwangalie.
Tumwangalie.
Tumwangalie umo kwenye TV au?
Umu yumo umu.
Umu, yuko umu.
Kwa majina naitwa Mbanje Nyambega, napatikana Tanga mjini. Mimi ni mtazamaji sana wa TVE, nafuatilia kipindi kinachoitwa Afya Comedy. Ni kipindi kizuri sana, kipindi kinachoburudisha, kinachekesha na kinatoa elimu kwa kila Mtanzania, kwa kila binadamu. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji, ndugu Mtanzania, tunakukaribisha katika kipindi cha Afya Comedy, nawe upate kuburudika na kupata kuelimika siku ya Jumanne usiku saa 3:30. Basi upate kuburudika katika kipindi cha Afya Comedy. Naamini kwamba utajifunza na utafurahi kabisa yani. Asante sana.
Asante sana bwana watazamaji wetu, sisi tunawapenda na tunawajali. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, jirekodi video yako, sema bwana mimi nimejifunza kitu fulani kutoka katika kipindi chenu, tutajie ujumbe ambao umejifunza, alafu ututumie kwenye hii namba ambayo inatokea hapa chini. Sisi tunawapenda sana bwana. Mjomba,
Kwa elini kuna aleki, tutakutana siku nyingine hapa hapa kwenye Afya Comedy.
hapa hapa, yani wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Sasa tutoe shukrani kwa watu ambao wametuwezesha kufika hapa bwana. Tunaishukuru Wizara ya Afya Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Hodo Humi, kushukuru muno.
Na pia tunawashukuru TVE Tanzania kwa kutuwezesha kufika hapa. Unajua Majizo Profesa nini amesema bwana, chukueni kipindi hicho elimisheni wananchi.
Kubali sana. Siku hizi tunamuita mchungaji Majizo wewe kurareki.
Siku hizi kama mchungaji, sio profesa tena, mchungaji.
Ndio. Sio profesa, mchungaji.
Asante sana bwana Majizo. Lakini pia tumshukuru mlezi wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Mheshimiwa Dr.
Mlezi.
Faustin Ndugulile.
Ndio, tunakushukuru sana mheshimiwa.
Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutulea.
Na kutusupport sisi vijana wako. Chare out nyingi. Saru.
Asante sana Director Wicks. Ulikuwa unaangalia Afya Comedy na hapa ni TV na hapa ni TV Tanzania.
Sema hivi mujo TV hii.
TV TVE hivyo hivyo.
TV hii. Hivyo hivyo.
Asante sana, tukutane wiki ijayo. Yeah.
Kwaherini.
Bye bye.
Jinsi ya kuzuia ugonjwa dengu, dengu.